Halo. Vipi?
Nakwambia nitakuja sasa hivi. Ehe, nitakuja. Wewe subiri kidogo tu hapo, nitakuja mbona? Nani? Ah, mdemu tu mwanangu.
Ilikuwa kumpusa kata, ilikuwa nataka kupajiwe saa Yesu.
Ah?
Najua jiwe mtu akipa kama ongea na demu ati mfuko ni najua tu demu. Nilikuwa na simu baba nilichati mpaka saa 2 za usiku.
Saa 2 za usiku.
Hulali. Saa 2 za usiku silali. Leo singizi hauji kwa maana nilikuwa naye jana.
Ndio.
Sawa eh?
Ndio.
Lakini mara hii baba tulivyokuwa ago ya Ukindu. Ah. Nakwambia mambo da.
Ah?
Hena mjelaji ke miili. Sawa?
Majana jikia maidi.
Maili. Kwanza mazuri lakini sasa baba tulipata mtu vicha viwili vya Ukindu.
Na se vile vile baba.
Sawa? Vicha viwili.
Twakwenda ni hivyo hivyo.
Ndio.
Ilikuwa tuna dume, tuna mwanamke mmoja madume 12 mwanangu. Ilikuwa ataka asema ati twantongoza. Na ilikuwa hata mwanangu seta ilikuwa akatongoza.
Kwenda agoni. Hiyo hiyo ya Ukindu. Na nyie.
Ehe, tulivyofika baba.
Mlivyokwenda mara hii.
Mimi kwanza niliondoka hapa na wanawake 20, dume mmoja peke yangu.
Pekeo.
Naona
Sala.
Eh.
200. Ah, mimi mara hii hatuevuna uzuri mara hii ago yetu.
200.
Hatuevuna lakini baba kuna watu wajua Kiswahili fasaha.
Kwani wewe ukijui?
Kiswahili mimi sikijui.
Ukijui hasa?
Hata sikijui mimi Kiswahili fasaha.
Haya.
Wewe wakijua?
Mimi nakijua.
Haya, wakijua hasa Kiswahili fasaha.
Nakijua, wewe subiri tu. Haya, sasa ile Kiswahili ni hiki. Waliona ile kubwa? Ile kubwa ya Swahili. Waliona ile.
Kazi.
Ile Swahili. Hiki hapa Kiswahili.
Hichi ndio Kiswahili.
Hiki ndio Kiswahili.
Sasa kwa hiyo wewe kuna maanisha Kiswahili cha mtu au?
Haya, sio Kiswahili. Kile ndio Kiswahili.
Ah ah. Sija kwambia maana mimi kwa kile nakijua.
Ah, wakijua basi ile pale ile kubwa ile ndio Swahili.
Sana. Ehe.
Hiki ndio Kiswahili.
Ile najua Kiswahili hichi Kiswahili lakini sijamaanisha Kiswahili hicho.
Ah, sasa kushaona?
Namaanisha lugha. Wewe vipi wewe?
Ah, Kiswahili.
Ah.
Basi.